Shukuru Mungu kwa siku nyingine aliyotupa. Tunaendelea na mafundisho yanaenda kwa jina la Mjue Roho Mtakatifu na utendaji wake kama Roho Saba za Mungu. Naomba unisaidie kile kitabu. Naomba ufunike macho cha Roho Mtakatifu. Okay, nipe tu hata hicho. Nataka ni kwa ajili tu ya kutolea mfano fulani. Amen. Somo tunalojifunza lina kitabu chake. Ananiambia amemaliza, lakini ninavyo pale hotelini, ninavyo kadhaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi funika macho yako ni muombe Mungu tena, na wewe unaweza ukajiombea. Baba Mungu mtakatifu, ninakushukuru. Asante kwa wakati huu na saa hii. Tuko mbele zako na tumekuja kwa ajili yako na kwa ajili ya kile ambacho umekusudia kati yetu leo na wiki yote. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko hapa. Ninakushukuru kwa ajili ya nafsi yake pamoja na roho yake na hata usikivu wake. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu, tuko tena mbele zako kwa ajili ya kile ulichokusudia leo kwa ajili yetu, na tuko tayari kupokea. Ninaruhusu uwepo wako sasa utuhudumie tangu mwanzo hata mwisho, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nami unisaidie kulinena neno lako kwa namna nyepesi ambayo kila mmoja ataelewa na kuliweka kwenye matendo kwenye maisha yake ya kila siku. Ninakushukuru kwa uaminifu wako na kwa yote ambayo unaenda kuyafanya leo. Asante kwa uponyaji ambao unaenda kuponya, kwa hatua ambazo unaenda kutupatia. Pokea heshima na utukufu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunaendelea na mafundisho Mjue Roho Mtakatifu na utendaji wake kama Roho saba za Mungu. Tulianza kujibu swali, Roho Mtakatifu ni nani? Tukasema namba 1, Roho Mtakatifu ni Mungu. Namba 2 tukasema Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Namba 3 tukasema Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Amen. Na tukaanza kuangalia Utatu Mtakatifu. Tukasogea mbele tukaanza kuangalia maandiko ambayo yanaudhihirisha au yameutaja Utatu Mtakatifu kwa namna ya kiutendaji. Na andiko ambalo tulianza kuliangalia ni Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 14. Tukaona neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Andiko lingine ambalo tulianza jana kuliangalia ni Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 7. Biblia inasema pana tofauti ya karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Tukaona karama hutolewa na Roho Mtakatifu, huduma tano hutolewa na Bwana Yesu Kristo, na kutenda kazi na Mungu Baba. Na tukaanza kuangalia kwa undani sasa kuhusiana na karama za Roho Mtakatifu. Tukasema mambo kadhaa ya kufahamu kuhusu karama za Roho Mtakatifu. Namba 1 tukasema Roho Mtakatifu ndiye msimamizi mkuu wa karama 9. Namba 2 tukasema karama sio kwa ajili ya maonyesho, bali ni kwa ajili ya mwili wa Kristo, ni kwa ajili ya faida ya mwili wa Kristo. Namba tatu tukasema zinaweza kufanya kazi kwa kila mtu aliyeokoka. Kwa hiyo mimi na wewe sio watu special kwa sababu tumetumiwa na Mungu kwa karama. Na nikasema ukiroho wa mtu haupimwi kwa kutumiwa na Mungu kwenye maeneo mbalimbali, unapimwa hasa kwa tunda la Roho. Amen. Mtu anapokuwa kiroho, ukiroho wake unapimwa na tunda la Roho. Tunda la Roho ni nini hasa? Ni kile ambacho kimeelezwa kwenye Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na kuendelea. Lakini kwa lugha rahisi kabisa, tunda la Roho ni tabia. Amen. Ukiroho wa mtu haupimwi na kuweza kunena kwa lugha, kuponya wagonjwa, kutafsiri lugha, kutoa unabii. Ukiroho wa mtu unapimwa na tabia. Amen. Kwa hiyo mtu yote anayetumika na karama za Roho Mtakatifu, alafu ukifuatilia tabia yake na maisha yake binafsi yako kinyume na Mungu, huyo mtu ametoka kwenye mstari. Na ndio wale ambao Yesu alisema sikuwajua ninyi, pamoja na kwamba walisema ya kwamba tumetoa pepo kwa jina lako, tumefanya miujiza mingi. Na nikasema pia hizi karama zinaweza kufanya kazi kwa mtu yote zikitengenezewa mazingira. Nayo ni mazingira yapi? Tukaangalia ni kuwa na ufahamu, namba 1. Namba 2 ni usizitukane, usizibeze karama. Namba 3 uwe na motive sahihi, msukumo sahihi wa kuzitaka. Namba 4 uwe na shauku, uwe na shauku. Namba 5 ni kuwa na upendo, kutembea katika upendo. Namba 6 nikasema ni kufukuzia upendo. Na namba 7 nikasema ni kutenda, kutoka na kuanza kutenda. Hayo ni mazingira ya karama kufanya kazi. Tukaanza kuziangalia karama zenyewe, tukaanza na neno la maarifa pamoja na neno la hekima. Amen. Na nilielezea kwa yule ambaye hakufuatilia vizuri, ninashauri aende kwenye mtandao, kwenye YouTube, naamini anaweza akapata akasikiliza tena. Kwa hiyo sitarudia, lakini tukaanza namba 2, kaanza kuangalia karama. Namba 1 na 2 tuliangalia neno la hekima na neno la maarifa. Namba 3 tukaanza kuangalia karama ya imani, na tuliishia hapo kwenye karama ya imani. Na nilisema karama ya imani ni tofauti na kiasi cha imani ambacho kila mtu anakipokea anapokuwa amempa Yesu maisha. Amen. Unaweza ukawa haujaona utendaji wa karama ya imani, lakini ndani yako unacho kiasi cha imani ambacho unaweza kukikuza kupitia aina ya maisha utakayoishi. Aina ipi? Kupitia kujifunza neno la Mungu, kusoma neno la Mungu. Kila mara unapojifunza na kusoma neno la Mungu, kusikiliza mafundisho, maana yake unaikuza imani. Na nikasema karama ya imani ni utendaji wa Roho Mtakatifu moja kwa moja. Kiasi cha imani na kukua kwa imani yako ni wajibu wako binafsi. Kwa hiyo kama kuna eneo unajiona una upungufu wa imani, hauna mtu wa kumlaumu. Ni wewe mwenyewe haujafanya wajibu wako kwenye hilo eneo. Na nikasema imani haiko sawa kwenye maeneo yote. Unaweza ukawa una imani eneo hili na eneo hili una upungufu wa imani. Unaweza ukawa na imani ya uponyaji lakini hauna imani ya afya. Una imani ya kupona, kwa hiyo utaugua, utapona, utaugua, utapona. Lakini hauna imani ya kukaa na afya, kukaa mbali na magonjwa. Unaweza ukawa na imani ya uponyaji na afya, lakini hauna imani ya mafanikio. Kwa hiyo unakuta mtu ana imani ya uponyaji na afya, lakini mafanikio hawezi kuamini kuhusiana na fedha na mafanikio. Na watu wengi hawawezi kuamini kuhusiana na fedha na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Havifanyi kazi kwa pamoja, kila mmoja ni imani inayojitegemea. Kwa hiyo tunawajibika kukuza imani zetu kwenye kila eneo ambalo tunaona kuna upungufu wa kiimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawapokea wanafunzi wake, Anasema nitakaa nanyi mpaka lini, enyi kizazi kisicho na imani? Alafu anasema kwa nini mlishindwa kumtoa huyo pepo? Baadaye walipokaa naye pembeni, anawaambia namna hii haitoki isipokuwa kwa kusali na kufunga. Kwa baadhi ya vitu ambavyo vitaongeza imani zetu ni maisha ya mifungo na maisha ya kusali, maisha ya maombi. Kusali ni maombi kama lifestyle, sio maombi ya matukio, ni maombi kama aina ya maisha. Kuwa na aina ya maisha ya maombi ndio inaitwa kusali. Kwa hiyo anasema namna hii haitoki isipokuwa kwa kusali na kufunga. Kwa hiyo mifungo, maombi pamoja na kukaa kwenye neno la Mungu vinainua na kupandisha imani, na imani hiyo inaweza kukua na kufanya kitu chochote ambacho kimeandikwa kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukakuza kiasi cha imani ulionayo na kikakua kiasi ambacho unaweza kufanya jambo lolote ambalo limeandikwa. Biblia inasema yote yawezekana kwake aaminie. Hii ni bila kujali hata kama mtu ana karama ya imani, ili mradi amekuza imani yake. Na sasa hii ndio imani ambayo ukifuatilia Yesu aliizungumzia sana. Amezungumzia imani haba, imani ndogo, imani kubwa, na ukiangalia alikuwa anaunganisha na watu binafsi. Kwa hiyo hii sio imani ya Mungu ndani ya mtu, ni imani ambayo Mungu aliipanda kama mbegu, alafu maisha ya mtu yakaikuza. Na hii ndio tunapishana, kuna wengine inakuwa kubwa, wengine ndogo, lakini upishana huku ni kwa sababu ya aina ya maisha tunayoishi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kiasi cha imani ndio unakiona kwenye hiyo Warumi 12 mstari wa 3, na nimeeleza namna ambavyo unaweza ukaikuza imani hiyo na kuizoesha mpaka ikakuletea aina ya matokeo yoyote sawasawa na maandiko. Matokeo ya kiasi cha imani yanategemea uwajibikaji wa mtu kwenye ile imani yake. Amen. Sasa upande wa pili kuna kitu kinaitwa karama ya imani. Karama ya imani ni kitu gani? Hii sio imani yako wewe au imani yangu, ni utendaji wa imani ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu, imani ya Mungu ndani ya mtu. Ni utendaji wa imani ya Mungu ndani ya mtu. Kwa hiyo hii sio ya kibinadamu, ni imani ya Mungu ndani ya mtu. Kwa asili imani sio kitu cha kibinadamu. Kwa asili imani sio kitu cha kibinadamu, ni kitu ambacho kinapandikizwa na Mungu ndani ya mtu kama mbegu, na mtu akikikuza ili apate, anapokikuza kwa namna ambayo nimesema, ataanza kupata matokeo ya kimbingu, kwa sababu imani sio product ya duniani, ni product ya mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ametupa imani ili tuweze kuishi zaidi ya ubinadamu wetu, ili tuweze kuishi zaidi ya mipaka ya kibinadamu, kwa sababu imani haifungwi, haizuiliwi na kinachomzuia mwanadamu. Imani haifungwi na muda, inaweza ikafanya kazi juu ya muda. Imani haifungwi na umbali, imani haifungwi na maeneo. Kwa kikawaida, kwa asili imani ni kitu cha kiungu. Amen. Hata kwenye wanasayansi, kwenye mfumo wa kila mwanadamu kuna mfumo wa imani. Hata nafikiri sijui kama nitakumbuka, kuna gene moja, gene nini kinasaba sijui, kwenye mfumo wa ufahamu wa mwanadamu wa ubongo inaitwa VMAT2. Ukienda ukasearch Google VMAT2, wengine wanaita God's gene, VMAT alafu 2. Kuna mahali pengine imeitwa kama God's gene, yani kinasaba cha Mungu ndani ya mtu. Wanasema mtu anapokuwa katika imani kubwa, ile sehemu ya ufahamu wake inakuwa active zaidi, na ikiwa active zaidi ina uwezo wa kuzuia vitu hata vya kibinadamu ndani ya mwili wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani kimsingi sio kitu cha kidunia, ni kitu cha kiroho, ni kitu cha kimbingu au cha kiroho kwa ujumla wake, iwe upande wa giza au upande wa nuru. Na ni kitu Mungu amemwekea mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni roho. Ni kitu kimewekwa ndani ya mwanadamu ili huyu mwanadamu aweze kuanza kuexperience upande wake wa rohoni.
Bwana asifiwe sana. Sasa unapookoka unawekewa, unapewa mbegu ya imani, inaitwa kiasi cha imani. Sasa mbegu haina matokeo mpaka imefanyiwa kinachotakiwa. Kwa mfano nikigawa hapa mbegu ya mahindi kwa kila mmoja, mbegu nzuri ya chungwa labda kwa kila mmoja wetu hapa. Mbegu ya chungwa kila mtu nikampatia, ambayo imethibitishwa ni mbegu nzuri, ambayo labda ndani ya miezi 6 hiyo mbegu inaweza kuleta machungwa au ndani ya mwaka mmoja. Alafu nikamruhusu kila mtu aondoke. Alafu nikamwambia tutakutana ndani ya baada ya miezi 6. Sina uhakika kila mtu atakuja na machungwa mengi. Itategemea ameenda kufanya nini na ile mbegu. Ambaye ataenda ataihifadhi kwenye begi atarudi na mbegu. Ambaye ataenda ataipanda mahali ambapo hakuna rutuba atarudi aidha na machungwa au mbegu imeharibika. Ambaye ataenda ataiweka juu ya tiles atarudi na mbegu au imeharibika. Lakini kuna mmoja ataenda ataiweka kwenye udongo, atarudi na machungwa. Tena kama ni machache yatakuwa sio chini ya machungwa 50. Na ndani ya hayo machungwa kutakuwa na mbegu nyingine zisizopungua 100. Kwa hiyo unaweza ukaelewa wote tunapokea kiasi cha imani. Baada ya muda ni kama yule ana Mungu zaidi ya mwingine, ni ameenda kufanya nini na mbegu ya imani yake. Sasa mwingine ana kiasi cha imani anashinda anakiangalizia tamthilia. Mwingine ana kiasi cha imani anashinda anakiangalizia movie, au anashinda anaangalizia soka. Mwingine ana kiasi cha imani anashinda muda mrefu amewekeza kwenye neno la Mungu. Baada ya muda hao watu hawawezi kuwa sawa, japokuwa walipokea wote kitu kilicho sawa sawa. Amen. Sasa hiyo ni utendaji wa imani kama kiasi cha imani ambao kwetu sote inafanya kazi. Eneo la pili la imani inaitwa karama ya imani. Karama ya imani ni imani ya Mungu ndani ya mtu. Kila aliye na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndani yake anayo hiyo imani ya Mungu. Imani ambayo ni imani isiyo ya kawaida ambayo inaweza kufanya kazi ndani ya kila mtu aliyeokoka. Sasa hii karama ya imani ni kitu ambacho kinaweza kupop kwa mtu, alafu akajikuta na imani isiyo ya kawaida baada ya kuwa amekutana na jambo fulani gumu au la aina fulani, na akalikabili kwa imani, alafu akilivuka, ile imani inatulia ndani. Baadaye hata yeye anajiuliza, hivi nilivukaje pale? Kiasi ambacho anaona ni kama lile jambo likinirudia tena sitaweza kulivuka. Ninaamini kuna watu umekutana na hali za aina hiyo. Unakutana na mauti mbele, ndani yako inainuka imani ya kukabiliana na ile mauti. Unakuwa, kwa sababu karama ya imani inaambatana na ujasiri usio wa kawaida. Unakuwa jasiri kupita kawaida. Hata wewe mwenyewe ikitulia unajishangaa, nilikuwaje na ujasiri ule? Iliwezekana vipi lile jambo nikakabiliana nalo na sina hofu ndani yangu? Maana yake ni utendaji wa karama ya imani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii Biblia inasema ni kama apendavyo Roho Mtakatifu. Hatupaswi kuisubiria hii, tunapaswa kukuza imani zetu. Sasa unapokuza imani yako, imani yako inaweza ikakua ikawa na matokeo yale yale ya karama ya imani. Ndio maana maandiko yanasema hivi, yote yawezekana kwake aaminie. Alafu anasema yote yawezekana kwa Mungu. Kwa maana yake kwa mtu aaminie anaweza kukuza imani yake kiwango ambacho yote yanayowezekana kwa Mungu yakaanza kuwezekana na kwake. Lakini pia unapokuza imani yako ni aina moja ya kutengeneza mazingira ya utendaji wa karama ya imani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini inaeleweka vizuri. Na karama ya imani inaambatana na ujasiri usio wa kawaida. Ni kama unavikwa ujasiri usio wa kawaida kukabiliana na jambo. Ujasiri usio wa kawaida kukabiliana na jambo. Mimi nimewahi kukutana na kesi za mauti kadhaa ambazo kwa kweli baadaye nikaja kugundua kilichokuwa kinafanya kazi sio imani yangu ambayo nimeikuza kiasi hicho, Ni karama ya imani ambayo ilikuwa imeinuka ndani yangu. Kwa sababu baada ya kuivuka ile kesi, baadaye ukitulia unasema hili jambo likijirudia, sijui kama ninaweza kulikabili kwa namna hiyo na nikalishinda kwa namna hiyo. Kwa sababu unagundua ilikuwa sio wewe, kuna nguvu nyingine ilikufunika, alafu ni kama kuna mtu anaamini kwa niaba yako mpaka anakuja kukuvusha. Na naamini hata watu wengi umepitia changamoto fulani hadi watu wanakushangaa wewe umevukaje hii changamoto, na wewe mwenyewe unajishangaa, na mimi sijui nimevukaje hiyo changamoto. Ni kama kuna nguvu ilikufunika ikakuvusha, na unaona kabisa hapa sio kwa nguvu zangu, ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni karama ya imani inavyofanya kazi. Lakini pia karama nyingine ambayo imetajwa imeitwa karama za kuponya. Karama za kuponya. Sasa kwa ambaye ameelewa karama ya imani, itakuwa ni rahisi kuelewa pia karama za kuponya, kwa sababu na hii pia ina pande mbili. Hauhitaji kuwa na karama ya kuponya ili kuponya wagonjwa. Hauhitaji. Ili uponye wagonjwa unahitaji kuwa na imani ya kuponya. Na kila aliyeokoka anayo imani ya kuponya. Kila aliyeokoka. Biblia inasema hivi, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwenye Marko sura ya 17, sura ya 16 mstari wa 17 na wa 18. Maandiko yanasema ishara hizi zitaambatana na mtu anayeamini, sio mwenye karama, anayeamini. Tena ukianzia hapo juu unagundua wanaongelea watu waliotoka kuokoka. Yaani mtu ametoka kumpokea Yesu, huyo ndio anaitwa aaminie. Hauhitaji kukaa miaka miwili kwenye wokovu ndio uitwe aaminie. Dakika ulipoamini kazi ya msalaba ukamwamini Yesu ukaokoka, wewe ni aaminie. Na huyo aaminie, Biblia inasema ishara hizi zitafuatana nao hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Alafu anasema wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa uhitaji karama yoyote kuombea mgonjwa ili apate afya. Unahitaji kuwa na imani, kuamini. Imani tu inatosha. Kwa sababu kuna watu wanasema mimi sina karama ya kuombea wagonjwa, ya imani, ya kuponya. Hakuna mtu, kila aliyeokoka anaweza kuombea mgonjwa. Na uhitaji kuwa na cheo chochote, uhitaji kuwa na nafasi yoyote. Unahitaji tu kuwa umemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Baada ya hapo, akija mgonjwa unaamini, unaweza ukamwombea. Amen. Na uhitaji uongozi wowote wa Roho Mtakatifu kuombea mgonjwa. Yaani uhitaji kusema ngoja nisikilize Roho Mtakatifu ananiambia niombee au nisiombee. Wakati mwingine tu tunaroosha sana mambo. Biblia inasema hivi, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa kigezo hapo nini? Kuamini. Akija mgonjwa unaamini, ombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama kuna maelekezo mengine yatakuja yaje, lakini uhitaji maelekezo yoyote. Ngoja nikamuulize Mungu, ni mapenzi ya Mungu apone au asipone? Nikamuulize Mungu nimwombee au nisimwombee? Wewe muombee, kwa sababu Biblia inasema ukishaamini unaruhusiwa kufanya hivyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni uponyaji kwa njia ya imani ambayo kila mtu anaweza kuifanya kwa muda wowote, kwa wakati wowote, na hahitaji ujisikie vyovyote. Inahitaji tu uamini, kwa sababu imani haihusiani na kujisikia chochote. Unaweza ukawa unajisikia mkavu kabisa, lakini ukawa unaamini. Imani haihitaji hisia yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Upande wa pili kuna kitu kinaitwa karama za kuponya wagonjwa. Sasa linapokuja swala karama za kuponya ni kitu gani? Karama za kuponya ni kitu gani? Namba moja ni ufunuo maalum ambao Roho Mtakatifu anampatia mtu wa kuponya. Ufunuo maalum. Kimsingi Uponyaji ni kwa njia ya kuwekea mikono, ndio msingi wa uponyaji. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Amen. Sasa karama inapofanya kazi, mara nyingine Mungu atatumia ufunuo maalum. Roho Mtakatifu atakupa ufunuo maalum wa kuponya ugonjwa au magonjwa, kwamba fanya hivi kuleta matokeo fulani. Ufunuo. Unaweza tu ufunuo kwamba chukua maji yaombe, alafu mpe mgonjwa anywe, alafu akapata uponyaji. Ule ni ufunuo, sio msingi, ni ufunuo. Amen. Lakini pia ni upako. Kwa mfano mzuri wa kiufunuo ni pale ambapo Yesu alikutana na kipofu, alafu Biblia inasema akachukua udongo akauchanganya na mate. Kwa akachukua mchanga akachanganya na mate ukawa udongo, akampaka yule kipofu, alafu akamwambia nenda kajioshe, si ndio? Alafu baadaye yule kipofu akafanya nini? Akaona. Ule ni ufunuo ambao Yesu aliupokea muda ule kwa ajili ya yule mtu, kwa ajili ya shida yake aliyokuwa nayo. Amen. Sasa shida ni kwamba kwetu sisi wa siku hizi unaweza ukapewa ufunuo unaufanya kuwa fundisho. Hapo ndio matatizo yanaanzia. Kwa kama Yesu ndio ingekuwa mimi hivi mhubiri wa siku hizi, nikapata ufunuo, amekuja kipofu, nikatema mate, ufunuo ukaja, tema mate, changanya na mchanga, udongo paka, alafu yule kipofu akaona. Kila kipofu ningeanzisha ministry ya mate, kuponya vipofu kwa mate. Hiyo ndio changamoto. Lakini huoni Yesu akitumia hicho kitu mahali pengine popote. Unajua hata imani potofu ndivyo zimeingia. Mara nyingi hazijaingia kwa namna mbaya. Ni kitu kilikuja kama ufunuo, alafu muhusika akagigeuza kama fundisho. Fundisho la uponyaji sio kutumia mate kuponya watu, sio fundisho la uponyaji. Japo Yesu aliponya kwa mate, si ndio watu wa Mungu? Fundisho la uponyaji, mtaweka mikono juu ya wagonjwa, na sio juu ya ugonjwa, watu wa Mungu, juu ya wagonjwa. Kwa sababu kuna watu wanataka aweke mkono juu ya ugonjwa. Sasa kuna maeneo mengine ugonjwa upo, mkono hauendi. Biblia haijasema uweke mkono juu ya ugonjwa, imesema uweke mkono juu ya mgonjwa. Amen. Sasa tatizo letu sisi, ukipata ufunuo kwamba Mungu akakufunulia ukapona, au mtu akapona kwa ufunuo fulani, unageuzwa kuwa fundisho, kuwa doctrine. Na hapo ndipo imani potofu zinakuja, kwa sababu mwisho wa siku imani inatoka kwa Mungu inarudi kwa mate. Imani inatoka kwa Mungu inaenda kwa maji. Imani inatoka kwa Mungu inaenda kwa udongo. Imani inatoka kwa Mungu inaenda kwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utendaji wa karama za Roho Mtakatifu, namba moja, ni ufunuo maalum wa kuponya. Roho Mtakatifu hana mpaka kwenye masuala ya uponyaji. Anaweza kukupa lakini haiondoi fundisho lililo kwenye andiko la uponyaji. Amen. Lakini pia karama za kuponya zinafanya kazi kwa namna, ndio maana inaita za kuponya, sio ya kuponya. Kwa hiyo maana yake ni namna mbalimbali ambazo Roho Mtakatifu anaweza akamtumia mtu kuponya wagonjwa. Amen. Alafu maana ya pili, namna ya pili ya utendaji wa karama za kuponya ni upako maalum wa kuponya. Upako maalum wa kuponya ambao mara nyingi unakuja na maelekezo ya kiuponyaji. Upako maalum wa kuponya ambao unakuja na maelekezo ya kiuponyaji. Kuna wengine, kuna watumishi wa Mungu wengine, nimewahi kusoma habari zao, anasema akiwa anahubiri anaweza akasikia. Kuna mmoja alikuwa anasema alikuwa anasikia mkono wake wa kulia ni kama umeshikwa na kitu kama ganzi, sio ganzi. Anasema akisikia tu hivyo anajua upako wa kuponya umeshuka. Kwa ataita waponya Bonnke. Lakini pia Kenneth Hagin alikuwa anafanya hivyo pia. Anasema alikuwa anasikia kwenye mkono kuna kitu kimetokea. Ni kitu kabisa, ni kama physical anasikia. Alafu anaita wagonjwa, anaanza kuwaombea. Kila anayemwekea mkono atapona. Alafu anasema ataacha kuombea wakati ule upako umeondoka. Kwa ukiondoka anaachia pale, anasema upako wa kuponya umeondoka. Ni sawa kabisa, lakini sio limited, sio ukomo. Unaweza kuponya wagonjwa bila kusikia upako wowote. Kwa hiyo kama ni mimi, kwa ufahamu wangu, nitaomba upako ukiwepo, upako ukiondoka nitaamini. Kwa sababu Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana na waaminio, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Amen. Kwa hiyo ni upako maalum ambao unaweza kumtembelea mtu kwa ajili ya kuponya, na wakati mwingine unaambatana na maelekezo maalum, lakini wakati mwingine unakuja na kwa ajili ya ugonjwa fulani, kwamba mtu anasikia upako wa ugonjwa fulani pekee. Kwa maana yake ule ugonjwa kupitia ule upako ukashughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huo upako, huo ufunuo haupaswi kubadilisha fundisho la uponyaji. Na ishara hizi zitafuatana waaminio, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Amen. Karama nyingine ambayo unaiona kwenye mstari wa 10 wa Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 10 anasema, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho. Nataka nizungumzie unabii kwa sababu hii pia ina maswali mengi, alafu nizungumzie pia na kupambanua roho. Unabii, karama ya unabii. Unabii kama karama, kwa sababu unabii una pande mbili. Kuna unabii kama karama na kuna unabii kama huduma, kama ofisi. Kwa kuna unabii kama karama na kuna nabii kama ofisi. Sasa hii kama karama inaweza kufanya kazi kwa mtu yoyote hata kama si nabii. Inaweza kufanya kazi kwa mtu yoyote mwenye Roho Mtakatifu hata kama si nabii. Lakini unabii au nabii kama huduma sio kwa ajili ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabii ni nini kimaandiko? Kwa sababu wengi tunafahamu tu upande mmoja, lakini kimaandiko unabii ni nini kama karama? Ni maneno yaliyovuviwa na Roho Mtakatifu yanayojenga na kuinua watu wa Mungu, na sio lazima yawe yanaongelea mambo yajayo. Hiyo ndio maana ya kwanza. Maneno yaliyovuviwa na Roho Mtakatifu yanayojenga na kuinua watu wa Mungu, sio lazima yawe yanaongelea mambo yajayo. Kila unapokuja ibadani na kusikia neno la Mungu ambalo lina uvuvio wa Roho Mtakatifu, lile neno la Mungu ni unabii wa maisha yako. Na ukiwa makini kufuatilia kila neno linalokuja madhabahuni, utagundua neno lina connection na maisha yako. Maanake neno la Mungu ni unabii wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mtu ambaye anafundisha, anahubiri neno la Mungu kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, kimsingi moja ya kitu anafanya, anatoa unabii kwenye maisha ya watu. Anayatolea unabii maisha ya watu. Kwa sababu maneno ni maneno. Unabii, karama ya unabii ni maneno yaliyovuviwa na Roho Mtakatifu yanayojenga na kuinua watu, na sio lazima yawe yanaongelea yajayo. Tunaipata wapi? Wakorinto wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 3. Kuanzia mstari wa 3. Anasema bali yeye hautubuye. Sasa hilo neno hautubuye, Kiswahili imeitwa hautubuye, lakini tafsiri za asili Kiingereza na tafsiri zingine anasema atoae unabii. Huyu hautubuye anaongelewa mtu anayehubiri neno la Mungu kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Huyo anaitwa anatoa unabii au anatumika na Roho Mtakatifu ndani ya yale mafundisho au mahubiri yaliyovuviwa, ndani yake kuna karama ya unabii inatenda kazi. Biblia inasema yeye ahutubie, asema na watu maneno ya kuwajenga, Na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye Biblia inasema, Biblia ya Kiingereza yule anasema yule anayeprophesy. Ndio Biblia ya Kiingereza hilo neno hautubuye ni yule anayetoa prophecy. Sasa hapa aongelewi prophet, aongelewi nabii, anaongelea mtu anayehubiri neno la Mungu akiwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Amen. Biblia inasema kwenye mstari wa 4 anasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, lakini ahutubuye, maana yake atoae unabii, hulijenga kanisa. Kwa kama kuna mahubiri yanatoka madhabahuni ya kulijenga kanisa, yanaitwa unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni utendaji wa karama ya unabii. Lakini namba 2 nimesema unabii ni maneno yaliyovuviwa na Roho Mtakatifu yanayojenga na kuinua watu wa Mungu, na hata kama hayaongelei yajayo. Sio lazima akwambie ninaona kitu fulani mbele yako, sio lazima yawe yanaongelea yajayo, sio lazima. Lakini namba 2, unabii ni kuongea ujumbe kutoka kwa Mungu na kuwapatia watu ujumbe, kumletea mtu ujumbe kutoka kwa Mungu unaitwa unabii pia. Kumletea mtu ujumbe mpya kutoka kwa Mungu, ujumbe unaotoka kwa Mungu. Kwa mtu anakuja na ujumbe, Mungu anampatia ujumbe kwa ajili ya mtu mwingine, huo pia unaitwa unabii. Sasa inaweza ikawa ni ujumbe wa neno la Mungu, inaweza ikawa ni ujumbe kwa namna moja nyingine, usifanye hivi, fanya hivi na vitu kama hivi. Ni maneno yaliyovuviwa na Roho Mtakatifu yanayojenga na kuinua, na sio lazima yawe yanaongelea yajayo. Namba 2 ni kuzungumza ujumbe wa Mungu kwa mtu. Mungu anakupa ujumbe, Mungu anakupa ujumbe kwa ajili ya mtu, ni utendaji wa karama. Lakini namba 3 ambayo ndio wengi sasa tunaifahamu ni kuongelea yajayo. Pia ni utendaji wa karama ya unabii. Kuongelea yajayo, kuongelea yajayo, kuongelea mambo yajayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa kuna maangalizo au standard, viwango ambavyo tunapaswa kuviweka ili unabii usilete changamoto kwenye kanisa na hata kwenye maisha yetu kwa ujumla, ili mtu asije akataka kujaribu kukutawala au kukumanipulate kwa sababu tu anasema Mungu amezungumza na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza tunapaswa kufahamu kwenye Agano Jipya unabii ni tofauti na Agano la Kale, kwa sababu Agano Jipya kila mmoja ndani yake ana Roho Mtakatifu, na huyu Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa unabii. Kwa kila unabii kwenye Agano Jipya lazima uwe una confirmation ya roho yako. Yeyote anayekwambia nimeletewa, nina neno la Bwana kwa ajili yako, akilisema lazima roho yako pia ikubali. Kuwe na kitu kinaitwa kama makubaliano ya roho yako na kile anachokisema, kwa sababu anakisema kwa Roho Mtakatifu, na wewe ndani yako una Roho Mtakatifu, na una haki kabisa kimaandiko ya kwenda mbele za Mungu. Sio unabii wa Mungu au ni unabii usiokamilika. Kwa mfano, mtu anakuja anawaita kama familia, alafu anasema Bwana amenipa neno katikati yenu huyu ni mchawi, au anasema katikati yenu kuna wachawi wawili, asema Bwana wa majeshi, alafu anaondoka zake. Maana amejenga familia, kaiharibu, kaimaliza. Au anasema asema Bwana wa majeshi, kwenye hili kanisa naona kuna wachawi 7, tena wengine ni wazee wa kanisa, asema Bwana wa majeshi, nimeleta neno la Bwana. Anaondoka. Rafiki yangu, si amevunja kanisa hilo? Maana yake huo unabii hauko kamili. Hauko kamili. Unabii wa Mungu unajenga. Sasa inawezekana kabisa, ni kweli kabisa ni neno la Mungu amepewa, lakini changamoto ya kwetu Tunakimbia na ujumbe usiokamilika. Kwa hiyo ukienda na ujumbe usiokamilika utasababisha uharibifu badala ya kujenga. Mungu akizungumza na wewe jambo, usiwe mbea. Siku hizi kuna watu wanamsikia Mungu lakini ni wambea sana. Yaani akisikia tu tayari ameshakimbia kusema huyu ni mbea. Na Mungu, na hawa ndio wanakutanaga na changamoto. Mungu akizungumza jambo anakwambia, wito wa kwanza wa sauti ya Mungu ni njoo nikusikizishe zaidi, sio nenda katangaze. Tunapotoka na kwenda kutangaza vitu ambavyo havijakamilika, inawezekana kabisa ni Mungu alitusikizisha, lakini tusipate matokeo ya ile sauti ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama kuna namna unamsikia Mungu anazungumza na wewe, hakikisha unakaa kwa Mungu mpaka ukitoka unatoka na kilicho kamili. Jaribu kufikiri Musa yuko pale mlimani akaona kijiti kinawaka moto. Ile ilikuwa ni sauti ya Mungu, lakini sio kamilika. Kakimbia, sema aisee, nimekutana na kijiti kinawaka moto. Lakini Biblia inasema Musa akasema nitasogea niyaone maono haya. Aliposogea akasikia sauti ya Mungu inamwambia vua viatu vyako usimamapo ni patakatifu. Akafanya hivyo. Aliposogea tena akaanza kupata maelekezo, nenda kawatoe watu wangu. Musa kuondoka na kwenda kuwatoa, kwa sababu ile ilikuwa ni ujumbe usio kamili. Akaendelea kukaa mbele ya uwepo wa Mungu mpaka akapata ujumbe kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa ndipo tunapata shida. Mtu mwingine anasema nilisikia kabisa Mungu, na ni kweli inawezekana alisikia, lakini hakusikia kilichokamilika. Akaondoka nacho kile, akakipeleka kwa watu, kisipokelewe, kikamletea matatizo, akajikuta ameingia kwenye changamoto kubwa, na anasusa, anasema mimi haya mambo ya sitaki tena. Na hii ndio maana kuna baadhi ya makanisa mpaka leo masuala ya unabii hawayataki. Haimaanishi Mungu azungumzi, inamaanisha uchanga wa mtu umeharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unabii lazima uwe na kujenga. Mungu anaweza akaonyesha mtu jambo baya kabisa, lakini ukamilifu wake akikuonyesha, atakuonyesha na suluhisho na namna ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu anakuja tu anakwambia mwaka jana ulifiwa na aliye muua huyo mama yako au baba yako au ndugu yako ni shangazi yako, asema Bwana wa majeshi. Anakuacha hivi, hakupi suluhisho, amekuongezea frustrations, amekuongezea matatizo. Inawezekana ni kweli kabisa, lakini unatakiwa akwambie fanya nini sasa. Au Mungu ameniambia naona unakufa, baada ya siku tatu unakufa, unakufa, asema Bwana wa majeshi, afu unaondoka zako. Maana yake haijakamilika. Niambie sasa nifanye nini? Hata Isaya alipopeleka ujumbe anambia tengeneza mambo yako na nyumba yako, kwa sababu utakufa. Maana yake anampa kitu constructive. Unabii wa Mungu lazima uwe na kitu cha kujenga. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema na kufariji na kutia moyo. Lakini pia ukiangalia kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 12 anasema vivyo hivyo na ninyi nanyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za rohoni, takeni sana mzidi kuwa nazo, ili kulijenga kanisa, sio kuliharibu kanisa. Kuna watu wanasema Mungu anazungumza nao, lakini ni waharibifu wa kanisa. Anakuja anakufata nyumbani, mshirika mwenzio anasema Mungu ameniambia, Mungu amenionyesha kuhusiana na mchungaji, Mungu amenionyesha kuhusiana na mama mchungaji. Alafu anakuambia vitu ambavyo vinakubomoa, vitu ambavyo vinakuharibu. Maana yake huyo mtu sio nabii wa Mungu. Huyo mtu, kwa hiyo unakuta ameenda kwa huyu Mungu ameniambia, ameenda kwa huyu Mungu ameniambia, ameenda. Baadaye unashangaa baada ya muda kuna makundi kanisani ambayo yako kinyume na kanisa. Maana yake yule mtu ni pando la adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani Mungu anatumia gharama kubwa kujenga kanisa, alafu anampa mtu unabii wa kubomoa kanisa. Hakuna kitu cha aina hiyo. Hakuna kitu cha aina hiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 26 kwenye hiyo sura ya 14 wa Korinto wa kwanza anasema, basi ndugu zangu inakuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote yatendeke kwa kusudi la kujenga. Alafu mstari wa 33 anasema, maana Mungu si wa machafuko. Mungu si wa machafuko. Mungu sio mwanzilishi wa machafuko. Alafu mstari wa 40 anasema, lakini mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Mungu ni Mungu anayefuata utaratibu. Ndio maana unamwona Nabii Yohana anapewa ujumbe kwa kanisa. Ni ujumbe wa kanisa, lakini anasema kwa malaika wa kanisa la. Ni ujumbe wa kanisa, lakini Yohana anaambiwa peleka kwa malaika wa kanisa. Mungu ni Mungu.